Mimi nilipokuja hapa walikuwa wengi, wengine hasa waimbaji nafikiri wananifahamu vizuri. Nilikuwa kubeba funguo kama hizi niliziweka hapa, naziona ni mzigo. Lakini leo natembea, naweza nikaweka vizuri hapa, nafanya nimepona.
Pigie Yesu makofi wewe.
Sasa kilichotokea, mimi nilipata ajali ya gari. Mimi naendesha magari makubwa. Sasa ile ajali ilipotokea haikuacha njia barabarani. Gari iligeuka barabarani kama imepigwa mtama. Waswahili wanasema kupigwa mtama. Lakini mimi nikajua ni ajali. Lakini kwa kifupi tu, labda nifupishe kwa sababu muda wa ibada unakuwa kama ni mfupi kidogo. Wameanza kugombana pale kazini watu. Huyu anataka apelekwe huku, huyu anataka apelekwe huku. Nikitumwa kazi nasema huyo mzee mwacheni akae kwanza pumzike kwanza. Huyu anaumwa. Lakini ndio ilikuwa mtu wa kunitumikisha. Aende huyu. Sasa baadaye tena wananiita mimi, bwana, inabidi hii isogee kule, hii iende kule, hii iende huku, lakini itabidi ufanye kazi wote. Jamani, mbona watu wamekaa pale? Kwa nini mnanichukua mimi nafanya kazi zote hizi peke yangu? Basi baadaye ameanza kuhamishana sasa. Mmoja anaambia huyu atakwenda yadi ya Mbagala huko, huyu atakwenda sijui yadi ya Bagamoyo, huyu atakwenda yadi ya Lugoba, huyu atakwenda yadi ya Dodoma. Wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Sasa mimi sikuwa najua, mimi najua ni mpangilio wa kazi, labda wanapangiliana kazi. Kuna binti tu, mama anapika chakula pale, mimi wanaita baba. Kaambia, baba umekinukisha, huyo mganga ulioenda si mchezo hapa, waelewani.
Piga makofi na kigelegele wewe. Wacha maadui wapigwe, wapigwe, wapigwe.
Nasema nimekinukisha tena mimi eh. Sasa mimi sielewi. Mimi naona nimekaa pale watu wanapanga kazi zao, unajua labda nimepangiliwa kazi. Lakini kumbe yule dada yeye anafahamu siri za pale, ni nani alikuwa anafanya ile michezo, ni kwa sababu gani unajua wao, lakini mimi sikuwa sijui. Mimi najua ni ajali ya kawaida imenisababisha sikuumia hata sehemu yoyote, lakini ila baada ya ile ajali yalianza kujitokeza magonjwa mengi sana. Huyu anakuambia una sukari, huyu anakuambia una pressure, huyu anakuambia sijui una figo, sijui imevimba, sijui imefanyaje, yaani kila mtu anachokwambia. Kwa hiyo mimi kutembea kwangu nilikuwa natembea kama mzee wa miaka labda 100 labda. Natamani nipate hata mkongojo nitembelee. Lakini sikuumia popote kwa sababu gari iligeuka tu. Kilichofanyika labda mimi kioo cha mbele kilivunjika, kanirusha mbele.
Mwisho
Mwisho sasa wanagombana wenyewe, wanafarakana wenyewe.
na baada ya kuja hapa amepona, hakuna magonjwa gonjwa tena.
Wanasema baba umekinuka. Nimepona, nimepona.
Sasa wale wanagombana wako wao.
Wanagombana wao.
Kwa hiyo binti akakwambia kuwa
Akaniambia baba umekinukisha. Nimekinukisha vipi? Sema ulipoenda wewe ni kukubwa. Maana sisi tunafahamu siri za hapa. Nilikuwa najua labda utakimbia kazi, utaacha kazi. Na kweli kwa moyo wangu ulikuwa unakataa kazi. Yaani nilikuwa nashindwa kwamba nikiacha kazi naishi maisha gani? Lakini natamani kuacha kazi. Hata pale ofisini nimwambia makamu mkuu nikaza natamani kuacha kazi. Yule HR akaniambia usiache kazi. Na hii hali uliokuwa nayo ukiacha kazi siku mbili tatu wewe unakufa.
Amina, fupisha kidogo.
Hapa ndo unakuja kupoteza mawazo.
Amina, fupisha mtumishi.
Basi leo nimekuja kumshukuru Mungu kwa hilo.
okay. Mpige Yesu makofi, mshukuru Mungu kwa hiyo. Piga makofi sasa hivi atembee kama mtu wa miaka 100.